Mi nataka kuongea na Wakenya saizi, lazima tukuwe na conversation kwa sababu hii serikali imeanza kutubeba ujinga. Hii serikali ya Kenya inastahili kuunderstand hapa Gulf kuna wasichana wananyang'anyangwa passport na masponsa wao na hawatawahi rudishiwa hata wakirudi Kenya, na wanarudishwa hata Kenya bila pesa. Kuna wasichana wako deportation kwa sababu sponsor alimdump huko, msichana si runaway, lakini hana passport yake. Serikali mumepandisha passport, mtu anachukua kwa mara ya kwanza ni 7500 kutoka kwa 4500. Lost case saizi ni more than 20K. Huyu msichana anataka kurudi Gulf tena, sponsor ndiye amekataa na passport. Serikali yenye inastahili kuhakikisha ya kwamba huyu Mkenya hajanyang'anywa passport, amerudi nayo, ndio msichana akifika Kenya asiende kuteseka hii process ingine ya kwenda ku apply passport ingine na hana hata pesa. Yani itakuwa ngumu sana kwake. Ni hatua gani serikali ya Kenya imechukua kuhakikisha hakuna Mkenya atarudishwa Kenya bila passport yake ati kwa sababu Mwarabu amekataa nayo? Kwa nini serikali mulipromise kila Mkenya atakaa na passport yake, lakini sasa bado Wakenya wanarudishwa nyumbani bila passport? Watu hata wakatai kulipa, lakini ni hatua gani mumechukua kuhakikisha hizi passport zenye Wakenya wanasafiri nazo, mtu mwingine mwenye si wa nchi ingine astahili kukwama nayo? Serikali mnastahili kuprotect Wakenya, ndio hizi kesi zisikuwe mingi. Saizi kuna wasichana watarudi Kenya na washindwe kurudi tena Gulf. Kwa sababu gani? Kwa sababu atatoa pesa wapi ya kwenda kuapply passport tena upya? Kwa sababu akinyang'anywa na sponsor wake akirudi Kenya, ataenda hiyo passport anaenda kuiapply kama lost case, na ndio apate hiyo passport ifike kwa mkono yake, ataspend kuanzia 40 ama 50,000 kwa sababu kuna process mingi, abstract, sijui affidavit, sijui uende pengine hata una passport copy, ndio mtu akutolea hiyo passport copy yako huko kwa immigration lazima umhonge, bla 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 mingi, kuna sijui kupush, sijui kufanya nini. Sasa nani atawasaidia? Kwa sababu nyinyi serikali tu mna focus na pesa na kuincrease kila kitu, lakini hamwangalii zile challenges Wakenya wanapitia kata kwanza kwa hizi nchi za Waarabu. Kwa nini hamjaweka mikakati mizuri ya kuhakikisha hakuna Mwarabu atakaa na passport ya Mkenya? Kila mtu akikuja kufanya kazi Gulf akae na passport yake. Ndio historia ya wasichana kupanga line huko, kwenda kuhongana, kuteseka wakitafuta passport. Wengine hata wanatumiwa kimwili ndio wapate hizo passport. Na ni jukumu la serikali kuhakikisha kila Mkenya mali anafanya kazi anakaa na passport yake. Saizi mmepandisha kila kitu sawa, lakini mmeweka mikakati hapa Gulf kwanza, hakuna Mkenya atanyang'anywa passport na Mwarabu. Hakuna Mkenya atanyang'anywa passport. Hiyo mikakati mumeweka, kwa sababu hiyo hapo ndio shida kubwa iko. Sasa hizi ndio zile vitu tunastahili kuongelea kuhusu marriage certificate. Wasichana itabidi mkubali tukue tunakaa kama we stay. Kwa sababu mimi siwezi toa 50,000 ati ndio niende nipewe certificate. Hiyo haiwezekani. Hiyo 50,000 naweza nikakupatia ufanyie kitu. Naweza nikakupatia uanzishe biashara. Kwa nini nipatie serikali ya Kenya 50,000 kwa sababu ati wewe ni bibi yangu? Kwa nini niwapatie 50,000 ya nini? Ni nini serikali ya Kenya imetufanyia ndio hata nikitoa hiyo 50,000 sitasikia uchungu? Kitu kingine, kuna wasichana wanakuja huku na mtu anaamua kuzaa. Na huo mtoto ni Mkenya. Kwa nini huo mtoto adaiwe milioni 1 ndiye akuwe Mkenya? Kwani Kenya ni nchi gani? Kwani Kenya ni special aje ati hii? Ukitaka kukuwa citizen wa Kenya unaitishwa milioni 1 ati kwa sababu Mkenya amezalia abroad, akirudi ati huyo mtoto lazima alipiwe milioni 1 ndiye ahesabike kuwa Mkenya. Aje sasa? Wale wasichana wamezalia huku Gulf mnangojea watoe milioni 1 wapi? Hiyo ni swali tu.